Ni Jumapili ya tarehe 4 mwezi wa 12 mwaka 2022 ambapo tutakwenda kushuhudia mtanange wa ligi kuu ya NBC kati ya Yanga Sports Club dhidi ya Tanzania Prisons, mtanange ambao utapigwa majira ya saa 1 za usiku. Na hapa ni nje ya dimba la Benjamin Mkapa, kama ambavyo unaweza kushuhudia wadau kama kawaida, wadau wa soka, mashabiki wa Yanga wanaendelea kujitokeza, kila mmoja akitaka kutizama huo mtanange. Lakini si mtanange tu ambao umewafanya mashabiki na wadau wa soka kuweza kuwasili hapa dimba la Benjamin Mkapa mapema kabisa. Kubwa zaidi, wanakuja kushuhudia pia zile sherehe za Yanga Sports Club kuadhimisha michezo 49 kwenye ligi pasi na kupoteza, kama vile ambavyo aliweza kumsikia meneja habari na mawasiliano wa Yanga Sports Club Ali Kamwe alisema mapema kabisa siku ya leo zitafanyika sherehe hapa, kutakuwa na burudani za hapa na pale, wasanii kedekede watalishambulia jukwaa, lakini pia keki zitakatwa hapa kusherehekea ile michezo 49 Yanga kwenye ligi pasi na kupoteza mchezo wote, na baadaye kwenda kushuhudia ile mbungi ya ligi kuu ya NBC. Na sisi Mpenja TV mapema sana tumeweza kuwasili hapa katika dimba la Benjamin Mkapa ili kuweza kukuletea kila ambacho kitaendelea kabla na baada pia ya shughuli hizo na hatimaye pia mtanange wa ligi kuu ya NBC. Mimi naitwa Jenny Kishai na mwenzangu kwenye kamera ni Wilvin Trends, na kawaida yetu Mpenja TV ni kuzungumza michezo. Tumedhaminiwa na K4 Security, mabingwa ulinzi bora kabisa na uhakika zaidi. Josen Traders, wauzaji wa vifaa vya ujenzi, wanapatikana Buguruni Chama.
Mimi nilichofuata ni kuangalia mpira ambapo hatuna sehemu ya kwenda kama leo Jumapili, sisi watu wa soka mechi wamezipeleka peleka mikoani bila TFF, bila hiyo bodi ya ligi kupanga kwamba labda Yanga akiwa mkoani Simba baki hapa au Simba akiwepo hapa Yanga awepo mkoani, lakini tunakuta mechi zote zinakuwa mikoani, sisi tunabaki bila kuwa na burudani. Kwa hivyo leo imetokea burudani, nimekuja kuangalia tu basi.
Sawa, niambie tukiachana na sherehe, nini ambacho unatamani kukiona kwenye mchezo mtani Yanga dhidi ya Tanzania Prisons?
Wao kama walivyosema wanaanza kuhesabu, kwa hivyo waendelee kuhesabu, waanze na moja leo, lakini kwetu sisi tunataka matokeo yawe draw au apoteze. Hatuna cha kumwombea mtani zaidi ya hicho.
Kwa nini sasa unamwombea apoteze au atoke sare?
Kwa sababu ameniacha kwa pointi 5. Kwa hivyo ameniacha kwa pointi 5, nategemea kwamba akipoteza nipo karibu naye.
Kwakuacha kwa pointi 5?
Ameniacha kwa pointi 5.
Jamani, kwani mtani ana alama ngapi sasa hivi?
Na mechi mbili. Tunazungumza na mechi mbili.
Kwa hiyo unaamini kwamba hizo zote pia atakwenda kushinda, ndio unahesabu hizo 5
Ndio maana namwombea hii moja a draw afungwe.
ili awe kupita ngapi?
Ili zipunguze, tupunguze angalau ibaki moja.
Na kwa kuangalia unahisi kabisa mtani anaweza kapoteza leo hapa.
Kama ni mpira basi ni kawaida kwa kupoteza kwa Prison. Hawajai kutoboa. Ushindi wao kwa Prison ni draw.
Na sherehe zao.
Sherehe zao endeleze tu kwa sababu tu sisi huko hatuko tena. Sisi tunasubiri tufanye sherehe kwenye klabu bingwa bwana. Huko hatuko tena.
Wana Simba sherehe zenu wapi?
Klabu bingwa. Simba ikifika nusu finali au tukilinyanyua taona sherehe zetu.
I'm God Music from Zone, inaitwa God Music.
Wewe unamfuatilia sana nani?
Yes.
Maana mimi kama nimeona kuna ujuksi fulani hivi.
Yeah, umepatia mle mle.
Kumbe nimepatia jokes eh?
Mle mle Juma Jux, African Boy Jux.
Unamkubali sana.
100%. God Music.
Leo hapa kwa Mkapa mapema.
Yes, mapema sana. Mapema tumekuja kwa support wenzangu hawa. Yes.
Wenzao kina nani tena?
Tanzania Prison. Yani mimi nashangilia lakini pia na support. Lakini najua kabisa nini kinafuata.
Kwamba
Leo kama kawaida tatu tu zinawatosha. Tunajua leo tunasherehekea. Kwa hiyo tatu zinawatosha. Bila shaka tatu tuko kuonea huruma. Japo kumbe.
umenichanganya bwana God Music, umenichanganya wewe mwana Yanga Tanzania Prisons.
Sasa tena mimi tena nitaendaje Tanzania Prison jamani? Nitaendaje? Hapana, si unajua mimi Yanga Yanga damu damu. Kwa ndo hivyo sasa. Wale wenzetu kule upande wa pili walichekelea baada ya kuona kwamba
Yaani mmepoteza na ihefu.
jamani 49 sio ndogo. Si ndio? Kwa leo jamani kaeni kimya, kaeni kwa utulivu muone what next today. Yes.
Kwamba nini kinakwenda kutokea?
Nini kinakwenda kutokea?
Ni nini hicho sasa God Music?
Leo pale si unajua tena kuna maajabu fulani hivi yatafanyika pale.
Yepi hayo?
Pale naamini kwamba kutakuwa kuna mchezo mzuri. Sawa. Japokuwa watu wanaongea maneno maneno yao tu ya madogo madogo, lakini tunajua ni mambo.
Yaani wanasema maneno gani kwamba mnapoteza na Tanzania Prisons?
Yes, unajua ni mambo tu ya kawaida kwa sisi wa Bongo.
Si mpira lakini mpira na matokeo matatu.
Yes, ni mpira. Najua, I know that kwamba mpira una matokeo matatu, sawa? Kwamba kufungwa, sare na kushinda, si ndio hivyo? Kwa hiyo sisi tumejipanga, naamini kwanza kwamba mwalimu amejiandaa vizuri katika huu mchezo, tunakwenda kukiwasha, tunakwenda kulipua. Kwa hiyo Watanzania wana Yanga wenzangu, relaxini, kaeni kwa utulivu. Unyama ni mwingi jioni ya leo. Jioni ya leo kuna unyama fulani.
Jioni ya leo.
Yes.
Unyama fulani unatokea leo.
God Music kwanza, hebu tuimbe, tupe kidogo akapela kwamba wewe kweli tujue wewe mwana Yanga, afu tujue kwamba yani mavoko yapo na mashairi ya kutosha.
Okay. Mimi ni God Music nakupa kionjo. Unajua niko
Tupe kionjo tujue kwamba mambo yapo, wananchi mambo yapo.
Okay. We utakuja we oh. Na mchumba mbona utokei mamiro? Shachoka kuchoreshana niambie we. Na mchumba mbona utokei mama we? Shachoka kuchoreshana niambie we. Gesi sharipa ni mambo kushwari, vara kama mtu fanya uwai, kakichora kwa buba sharipa. Ah, unyama fulani hivi. Nakupa nawapa kionjo kingine. Sambona nilikupenda mama we. Yeah. Wakati mimi nazama mama, we unaelea we. Ah, yeah. Safari imesha njiani, leo nimekosa thamani, umeniacha matatani wangu hani yeah. Na hata uwe komando ndo tanasa kwenye jambo mbo, mwisho wake michambo mbo futa kikangoni. Yeah, you know man.
Umemaliza hivyo.
Yes, God Music YouTube, God Music. Yes, YouTube, Instagram, TikTok, Facebook, God Music. Yeah.
Sawa, kila la heri mwananchi.
Inshallah.
Jamani yapo God Music yapo, unajua katupa kapela hapa, yaliyomo yapo.
Yaliyomo yamo. Yes,
Mimi nauliza, yeye mwenyewe anasema yapo, lakini mimi nakuuliza yaliyomo yamo?
yaliyomo yamo ndani ya Mpenja TV yamo.
Yamo.
Yamo. Trust that. Yes, wait, what next?
Merere Sportswear, wauzaji wa vifaa vya michezo wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mtaa Mafia, karibu kabisa na ofisi za TTCL. Njoo Kariakoo 2020, wauzaji wa viatu original kabisa na vya kisasa, lakini pia nguo za kiume. Wafuatilie kwenye mitandao yao ya kijamii kuweza kuona ni kwa namna gani ambavyo vitu vyao viko original, na usihangaike wapi pa kwenda kupata nguo za kiume na viatu vikali. Vunja Bei, watengenezaji na wauzaji wa jezi za Simba Sports Club na Singida Big Stars.
Blaza, nikwambia ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutokana nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyosho huyu.
Wewe wewe.